1998 walicheza makundi barani Afrika. Baada ya miaka 25 tena leo 2023 wanaweka rekodi ya mara nyingine tena makundi barani Afrika. Aziz Ki ama Ki Day imelipa. Wewe bwana kiongozi, jina lako nani kwanza?
Jina langu mimi naitwa Adrian au mzee wa Yanga wa Kibaha maili moja.
Bwana Adrian mzee wa Kibaha kituo Kibaha, naona mafunguo mengi sana mzee wangu. Bwana, hii inaashiria kwamba leo ndo Ki Day imelipa, si ndio?
Leo Ki Day imelipa, lakini Aziz Ki leo hakuwa na bahati ya kufunga. Kwa sababu hata mechi tulivyocheza nao Kigali vile vile aligongesha mwamba. Kwa hiyo hatukuwa na nafasi ya Aziz Ki kutupa furaha ile ya kufunga. Lakini furaha ya mchezo uwanjani tumeiona ya kutosha na wananchi tumeenjoy.
Nataka uniambie mchezo ulivyotazama kwako, umepata ulichokihitaji ukiacha kwamba mmeenda makundi, boli leo imetembea?
Boli imetembea na sio leo. Yanga huwa boli inatembea kwa sababu kila mchezaji anayewekwa Yanga ni mzuri. Isipokuwa hawa jamaa walichokuwa wamekifanya walikaa sana nyuma. Na walikaa nyuma, walikuwa wakiwinda wacheze counter attack. Lakini uzuri wake ni kwamba sisi tukaendelea kuwasoma na tukawalazimisha kuwafungua. Mwisho wa siku tukapata goli kwa sababu wao ndo walikuwa na kidonda. Kwa hiyo lazima watoke waje kukitibu. Matokeo yake sisi tukakitonesha zaidi.
Hujakula Aziz Ki, mbona mzee hujaisega?
Hichi kidude.
Hujakisega mzee wangu.
Si unajua niko na mwanangu, kwa hiyo lazima heshima kidogo ichukue nafasi yake.
Kwa hiyo hii
Kwa hiyo nilichokifanya nikabeba funguo na ukiacha mimi mwenyewe muangalie hata mwanangu.
Mbona mwanangu anafika funguo mkali kana funguo.
Nimemwambia kwamba lazima achukue funguo na bado apige kinjunga.
Baada wewe tunazungumza naye. Yeye ndo kapiga kinjunga, si ndio? Kumbe hii style ya Aziz Ki inabidi uangalie kidogo na mazingira ya maadili kidogo.
Na mazingira huko na nani? Ya maadili yanatakiwa achukue nafasi yake. Kwa sababu mimi kama mzazi natakiwa nifundishe, lakini wakati huo nielimishe. Kwa hiyo sije nikamfundisha jambo baya ambao katika elimu ya kwake yeye akaliweka akajua ni sehemu ya maisha kwamba mbona baba yangu naye anafanya. Lakini natakiwa nimpe elimu ambayo itakayomfanya mtu aweze kumuelewa kwamba huyu kweli amelelewa katika maadili ya Yanga. Na Yanga ni timu ya burudani.
Okay.
Nataka kuwaambia watu wazingatie jambo hili la msingi sana.
Waambie.
Wazazi wengi wanakuwa hawana ulisi wa kuwapa watoto wao. Mimi nataka niwaambie, kama una mali nyingi, kama una nini, mlisishe mwanao hata timu, hasa timu yenye furaha kama Yanga. Huyo hata nisahau kwa ajili ya kumlisisha timu hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile Ki Day ilitakiwa iangaliwe na kidogo na vijana, sio watu wazima kufanya mambo sio sawa.
Ya ni kweli, kwa sababu Aziz Ki ukichukua jinsi anavyokunja bukta, alafu na mtoto wako atakavyochukua, kesho akifanya kitu cha tofauti huwezi kumzuia, kwa sababu atakwambia faza, mbona nilikuona unafanya jambo fulani, mbona mimi hakuna tofauti?
Okay? Okay.
Kwa hiyo lazima kidogo kuwe kuna tofauti fulani, lakini unapopiga pensi tayari unakuwa ushamwenzi.
Okay.
Unapotia funguo kama hivi tayari ushamwenzi Aziz Ki. Hakuna kingine cha ziada zaidi ya hiyo.
Bwana Clement Mzize leo amepiga mikono kama Fiston Kalala Mayele, lakini mwisho yeye hakutetema. Mwisho akaweka mayenu kidogo.
Sawa sawa.
Nataka uniambie kwa ubora uliouona wa Clement Mzize ndani ya uwanja, Clement Mzize ni Mayele mpya ndani ya kikosi cha Yanga?
Hapana. Yaani kiatu cha Mayele ni kikubwa sana kwake Mzize. Ila kwa sababu yeye ni bado ana nafasi ya kuendelea kusogea na kukua, hawezi kumfikia, ila atafanya vitu vikubwa. Lakini kama kocha ataendelea kumpa nafasi na kwa muda fulani. Mimi kama shabiki wa Yanga ninasema tunahitaji striker mwingine. Kwa sababu Mzize awe anaingia kama vile alivyoingia, asicheze full time. Aingie hata dakika 25 au dakika hata 30. Lakini wakati huo tuhakikishe kwamba tunakuwa na mtu mwingine wa ziada, kwa sababu timu inapokuwa inakaa nyuma inahitaji mtu mwenye akili ya ziada ya kuwafungua.
Okay. Niruhusu niongee na mjomba kidogo.
Haina shida.
Anko, mambo vipi? Jina lako nani mjomba? Unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga eh? Yanga unampenda mchezaji gani kwenye kikosi cha Yanga? Unampenda Aziz Ki. Na leo umemtazama Aziz Ki akicheza uwanjani, si ndio? Umefurahi hujafurahi? Umefurahi sana. Naona una funguo hapa. Hizi funguo za kwako au baba akakupa ama leo umekuja nazo za nini uwanjani leo hizi funguo?
Baba kanipa.
Akakwambia za nini leo? Akakwambia za Stephen Aziz Ki, si ndio? Basi mimi bwana nataka nikwambie ukifika nyumbani mwambie mama nimemuona Stephen Aziz Ki na nimefurahi.
Haya.
Au sio? Bwana baba, chukua mzigo wako huu.
Mzigo kula huu.
Huyu bwana ni mwananchi.
Mwananchi eh?
Nataka kuambia kitu kimoja. Huyu ameanza kuja taifa tokea akiwa na miezi 3.
Hongera sana.
Nilikuwa nikibeba chupa ya uji.
Nakusikia.
Na sababu ya msingi ni kwamba kila akiniona nimevaa jezi hizi alikuwa ananililia ili aondoke na mimi.
Kweli?
Kwa hiyo nikalazimika kumchukua. Lakini hakuleta usumbufu zaidi ya kuwa anapata burudani.
Vipi mama mwananchi au mama mnyama?
Mama yeye sio mtu wa michezo Kabisa.
kabisa. Au sio? Sasa hakikisha unamtafutia timu.
Kwa kifupi kupata timu inategemea na yeye mwenyewe. Ila uwanjani shakuja naye zaidi ya mara 3, lakini sio mpenzi sana mpira.
Au sio? Asante sana.
Haya, asante.